Hivi ni vya duniani. Na hivi vyote vimetoka kwa Mungu.
Kazi kuitaka. Kazi kuitaka.
Kila siku tunasaidiwa sisi.
Kwa nini unapenda kuninyanyasa sana?
Mimi ndio Mkude, mwana kutoka katika mizimu ya Kolero.
Kwenda zako bwana na suti yako hiyo.
Oyo mpenza likambo donc ezokwela ngai, donc nayebi te so na osala nini soki Mbutu abungi.
Hilo pepo la hasira, hilo ni pepo la hasira, ushindwe. Unapaswa ujipe moyo.
Shauki.
Mama.
Shauki.
No, jikaze, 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 jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo mama. Najua inauma. Inauma. Jikaze mama.
Baadaye basi. Sio
Nitakuja baadaye, sawa?
Hamna noma. Fresh fresh.
Hujatangulia kama nilivyokuambia uende na babako.
Mimi nakungoja wewe mama.
Unajua kwa nini nitaka utangulie? Ukakusanye kusanye mabua. Leo unaniambia wewe unaningoja, unaningoja, unaningoja nini? Unaningojea kwani njia huijui?
Ina maana mama upende mimi ninapokuwa karibu na wewe.
Sio kwamba sipendi. Lakini nakwambiaje wewe ni mtoto wa kiume. Sio kwamba sikupendi. Lakini unatakiwa ubadilike. Wewe ni mtoto wa kiume. Siku yenyewe ni hii moja tu, halafu unataka uichezee.
Unajua mama, mimi nakupenda sana. Na ndio maana mimi muda mwingi natumia kuwa karibu na wewe.
Usipende kufuatana fuatana na mimi. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa uwe mbele, uwe na kawaida ya kutangulia mbele. Sio kwamba unafuatana fuatana na mimi tu.
Sawa mama.
Hivyo kisema sawa, inaelekea kana kwa vile unaona mimi sikupendi. Mimi nakupenda sana mwanangu. Mimi nakupenda sana na ndio maana ninajitahidi kweli kukubadilisha. Ili nini? Uwe mstari wa mbele. Kuna leo, kuna kesho nipo. Watakucheka watu wewe, wataona hilo mtoto wa mama huyo. Oh. Watakucheka, utapata tabu.
Auntie, auntie. Ah, samahani, sijui naweza nika join na wewe kama hutajali.
Si ni kukaa tu.
Yeah. Okay, asante. Mambo.
Poa.
Ah, mimi naitwa Erasto Mazinge.
Naitwa Adela.
Oh, okay. Nashukuru sana kukufahamu Adela. Unajua waga nakuonaga mtaani kwetu pale kuna, unajua mimi nimefia kwa kakaangu. Unajua mimi nakaa ule mtaa wa Kipata pale. Asubuhi na jioni unaenda unarudi, kwa hiyo ni kama anyway, sijui unaishi na nani pale.
Peke yangu.
Oh, okay. Unaishi peke yako? Okay.
Naishi kwenye nyumba ya dada yangu, yeye ndo alikuwa anaishi hapo.
Yeah.
Baadaye akawa amesafiri, akawa kaniacha mimi kama mwangalizi.
Na sijui unaweza ukaniruhusu nikawa nakuja kukutembelea kama hutajali kabisa.
Sikutembeleana tu.
Yeah.
Karibu.
Okay, asante sana. Na naweza nikapata nafasi ya kuja kukutembelea leo jioni?
Hapana. Nitakuwa niko busy leo.
Basi mimi nitakuwa najaribu kukupita na kukuangalia, kama utakuwepo basi nafikiri tutapata muda wa kuongea zaidi.
Karibu sana.
Basi nashukuru, mimi nafikiri tutaonana.
Haya.
Nashukuru sana Adela. Haya.
Make cheese. Make cheese. Adela baby. Unajua nilikuwa nikipata tabu sana yani ya kuweza kupata nafasi ya kuongea na wewe. Nilikuwa nikija kwenye kile kiduka nasimama, labda unaweza ukatokea, nipate tu japo hata dakika mbili kuweza kuongea na wewe.
Kumbe ndio maana mara nyingi nilikuwa nakuona yale maeneo eh. Alafu mimi Mungu wangu nilikuwa sijui chochote kinachoendelea juu yangu.
Kwa kweli ni wewe ndio ambaye ulikuwa ukinisababisha hivyo. Wewe ndio ulikuwa unasababisha hivyo.
Hivi Erasto, samahani, ngoja nikuulize. Ipo ulikuwa unakaa nyumba gani? Maana nilikuwa nakuona tu unaingia unatoka, hata sijui nyumba yako.
Mimi nilikuwa nakaa nyumba ya pili kutoka kwenye kile kiduka. Nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya mjomba wangu. Nakaa kwenye nyumba ya mjomba wangu eh. Lakini hata hivyo sina muda mrefu, natarajia kurudi Mwanza mpaka pindi ambapo nafasi za jeshi zitapotokea, then nitarudi kwa ajili ya kujiunga na jeshi.
Erasto, mimi najua tumejiona kwa muda mfupi sana. Lakini hii sika nitakuwa mpweke jamani, yani mara hii alafu ndo unaondoka jamani.
Lakini usijali, nakuahidi nitarudi na tutakuwa pamoja kwa sababu nakupenda sana.
Ukumbuke hapo umeniambia kwamba unaniahidi na utarudi tutakuwa pamoja. Erasto jamani, hiyo kazi yenu ya jeshi si itanifanya mimi nikae mbali na Erasto wangu jamani. Yaani unakubali hivyo hivyo ukae mbali na mimi.
No, sikiza nikwambie, haya ni maisha. Nifanye kazi kwanza, tutakuwa pamoja sawa. Alafu kitu kingine, unajua sisi Wasukuma tunapenda sana watoto weupe. Na nikifika Mwanza
Kwa hiyo ngoja ngoja bwana. Kwa hiyo ng'ombe zitakuwa nyingi eh?
Inategemea familia yenu, lakini sisi kama mtoto kama wewe hivi mweupe ni kuanzia ng'ombe 100 150. Watafurahi sana sana sana.
Mwenzangu vipi?
Safi vipi?
Safi.
Nake nilipata ujumbe wako. Sijui nini sangu nikusubiri hapa eh. Niambie. Sawa.
Za siku nyingi.
Safi vipi?
Yaani umefika muda wote hapa kijijini hata kunitafuta?
Ukiona hivyo ujue watu wako busy.
Bizi hiyo gani toka uende mjini ndio umekuwa bizi? Na tangu uondoke mwenzio naumwa.
Una nini?
Naumwa.
Kwa hiyo unaumwa, kwa hiyo ulikuwa umekaa unamsubiri daktari wako aje ili umwambie kwamba unaumwa.
Sio hivyo, siumwi hata ugonjwa wa kwenda hospitali. Sio kwamba nilikuwa namsubiri daktari.
Sasa kama unaumwa, mimi ni daktari au mimi ni kliniki, mimi ni hospitali?
Nimeshakwambia sio ugonjwa wa kwenda hospitali. Mimi mwenzio mjamzito.
Kwa hiyo unaumwa nini? Sasa hiyo mimba kashika nani? Nimeshika mimi, umeshika wewe?
Sasa ina maana nisikwambie?
Hem, tafuta vitu vya kuongea. Kama umeshindwa bora uniambie mimi niondoke.
Kwa hiyo ina maana unakataa.
Sawa.
Kwa hiyo unakataa mimba sio ya kwako. Si ndivyo? Sawa.
Kazi ya kufanya na wengine wakawa mabosi, wengine wakawa maboi, mimi nimechoka. Hivi hii hali nyinyi mnalizika nayo kweli?
Hatujalizika nayo.
Msingi si mmoja, kila mtu katoa hela yake. Maana kuitana kupeana mawazo kuchangishana mpaka kufungua hii sehemu kitu gani? Ya nyinyi mmelizika na hii hali?
Na sisi tumechoka.
Ah, mimi ndo nishachoka kabisa. Yaani nimechoka. Yaani akija hapa anasema simama anazunguka zunguka kama askari kanzu.
Vipi? Mbona zaka?
Mambo vipi?
Mbona umekaa kama vile unaumwa?
Hapana.
Ila
Nilipitiwa na usingizi tu kidogo.
usingizi ndio hivyo.
Acha tu. Unajua mke wangu, kifupi siridhiki na hali iliyokuwepo hapa sasa hivi nyumbani. Kiukweli mimi sifurahii wala siridhiki kwamba kuona wewe unakwenda kazini, mimi nikiwa nabaki hapa nyumbani sina kazi. Haipendezi wewe.
Kwa maana nimekuuliza kwa sababu nilivyoingia ulikuwa katika hali ya kawaida. Unajua Maliki, kitu chochote ambacho ni kizuri lazima uwe na subira. Umeelewa? Usiwe sababu ya kusononeka. Umeenda shule, eh? Sawa, siku hizi wasomi wengi na kazi zenyewe chache, lakini mimi sioni sababu ya wewe. Alafu isitoshe, yule mteja wangu nilikwambia kwamba namheshimu na yeye ananiheshimu. Na amenihakikishia kwamba huyu atalishughulikia. Sasa unapokuwa hivi unakuja kazini na kukuta umekaa hivi unategemea mimi mwenyewe nitajisikiaje? Hmm? Jaribu kuwa mvumilivu. Sawa?
Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Kwa kweli mimi nilivyoongea naye wiki iliyopita, aliniambia wala sina wasiwasi. Kila jambo lazima uwe na subira. Sawa? Ngoja nibadilishe nguo alafu tupige kuongea vizuri.
Niambie mke wangu.
Poa.
Mambo yanakwendaje?
Poa.
Habari za huko unakotoka kazini?
Safi. Ndio hapa nyumbani.
Kwa nyumbani kama unavyoona hivi. Nitakwenda wapi? Sina kazi.
Kwa hiyo wewe ukiulizwa tu unapokwenda.
Nipo tu hapa nyumbani, niende wapi?
Wewe imekuwa kama wimbo huo. Hmm?
Inavyoonekana wewe unafurahi sana mimi kukaa hapa nyumbani sina kazi, alafu wewe unaenda kazini, si ndio?
Ah, mimi kwamba nafurahi kwa sababu unakaa nyumbani.
Ila
Mimi nafurahi tu kwa sababu naona umechoka sana. Umefurahi.
kwa nimefurahi sana.
Na ndio maana leo nimeamua niwahi.
Epi. Muda wote nilipokuwa nakugongea mlango ulikuwa unisikia au? Ni heshima gani ambayo unanionyesha wewe mwanamke sasa?
Jiheshimu, utaheshimiwa. Wewe nilipokufungulia mlango ulinisalimia?
Mama Lina. Haya mambo yametokea wapi tena? Wewe yaani nashindwa kukuelewa wewe mwanamke.
Huwezi kunielewa. Yaani wewe utoke kazini, ukapite kulewa, urudi saa 8 za usiku, nikufungulie mlango na bado nikupigie magoti. Sio kitu hakipo na ukisahau. Halafu unashindwa kutambua wewe kwamba sasa hivi ni baba. Bado unataka yale mambo ya ujana tu, si ndio?
Hapa ni nyumbani kwangu, mimi naweza kurudi muda wote. Huwezi kunipangia wewe muda wa kurudi.
Nisikilize Maliki, sitaki hotuba hapa. Kama umerudi una usingizi, kitanda hicho hapo. Sitaki hotuba.
Mama Lina, vipi? Mbona umechelewa kurudi? Hujajiandaa au skuli basi haijaja?
Nimekuja. Nimeshaondoka.
Sasa mbona hujafanya maandalizi ya aina yoyote? Au kazini uende leo?
Sema tu jana sikutaka kukuambia. Lakini yale matatizo ya wakati ule nimepewa barua za onyo. Nimefukuzwa kazi.
Eh? Sasa kwa nini hukuniambia tangia jana?
Yaani jana nilikuwa sina hata nguvu ya kukueleza, kwa hiyo nikaamua ninyamaze.
Tatizo gani tena sasa limetokea? Kumbuka wewe kwamba pale kwenye kampuni ni mfanyakazi wa zamani sana. Kwa nini usimamishe kazi wewe? Wale wageni waje kufanya kazi pale.
Nashangaa. Wakati ule tulikuwa karibu watu 10, lakini nashangaa jana mwenyewe nimeitwa nimepewa barua.
Au kuna makosa madogo madogo ambayo labda umeyafanya hutaki kuniambia?
Sijawahi kuitwa nimefanya kosa wala nini. Zaidi ya siku hiyo moja tu ambayo tumeitwa kwenye kikao cha pamoja. Na ndio hiyo jana nimeitwa na kupewa hiyo barua. Ndio hivyo, unaweza kama mtu umefanya makosa wengi, lakini nimekuangukia mwenyewe.
Hapa kuna namna, sio bora. Lazima kuna mkono wa mtu ambao umetumia hapa. Unajua kazi zenyewe za siku hizi.
Hata kama kuna kitu kama hicho, sasa ameshakufunza kazi kama vitu vingine unavyofanya.
Wewe hujambo? Tunakusalimia. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Wewe mwanamke. Humu ndani umeweka security? Unalala mlango unaacha wazi. Vitu umenunua wewe humu ndani?
Sijui kama unaelewa, hata kikwambia nimekuchoka.
Nichoka mimi? Nalala hapo kwenye nguo yako nyekundu hii kama mganga kienyeji.
Mwanangu kalala.
Mwanamke gani wewe?
Sitaki kelele.
Mwanao mwanangu. Mwanangu mimi sio mwanao. Una mtoto? Mtoto wa baba sio mama.
Alafu sikia.
Nisikie ni.
Nimeshachoshwa na hizo tabia zako za mwenyewe. Tena nimechoshwa kabisa. Hivi nyakati hizi ni za kupata kazi alafu na kufanya mambo kama haya? Eh? Hii nyumba ya kupanga. Mtoto bado mdogo. Anahitaji elimu. Alafu umekaa unaendekeza mambo ya ulevi.
Kunywa kwa pesa yangu mimi. Mimi natafuta kwa jasho langu, natumia kwa jasho langu. Huwezi kunipangia matumizi.
Sikiliza vizuri.
Unajua sasa hivi hatuwezi kukuingia, lakini hiyo pombe ikikuisha kichwani itakuingia akilini. Na usije ukafikiria wanawake wote wanaweza kukumbia upumbavu kama wewe. Umenielewa eh? Sasa nataka nikwambie hivi, maamuzi yangu naondoka mimi na mwanangu, nampeleka kwa mama, nikuachie ulevi wako humu ndani.
Utaondoka wewe tu, mwanangu atabaki.
Unaanza ulevi wako huko, mimi nataka nirudi.
Odi.
Esther. Esther.
Karibu haya. Usikize kupitia basi wewe. Karibu shoga yangu.
Asante.
Choka nikasema nipumzishe kidogo. Moja kwa moja. Vipi za huko?
Salama.
Hebu ngoja kwanza nikakuchukulia. Subiri kwanza usikae. Ngoja nikuchukulie kwanza.
Najua sirudi.
Karibu shosti. Za kupendeza.
Nzuri, kupendeza wapi ndo nakuja moja kwa moja.
Niambie.
Wewe?
Za huko.
Huko nzuri.
Aise, karibu sana.
Asante.
Sasa mbona mizigo una?
Nimekuja moja kwa moja, nimeona kwamba nifike hapa alafu niangalie ustaarabu ukoje, twende tukaifuate kule. Nimeacha kule kwa jirani yangu Mama Godi.
Haya, vipi mama huko na mjukuu wake?
Tuwazima.
Hawajambo.
Moja.
Lina ameshaanza kuzoea.
Hata zuri. Ila nashukuru mwanangu amepata shule nzuri tena ya masista. Na mama amenihakikishia kwamba atamsomesha wala nisiwe na wasiwasi.
Hilo ndio la kushukuru shoga yangu. Nakumbuka nilikwambia nenda kwa mama mwambie mama hana shida. Mama ndo kila kitu. Nani kama mama bwana? Eh? Sasa shoga yangu, tuingie ndani ukapata angalau chakula kidogo.
Sio kwamba ningefuata hiyo mizigo kwanza alafu tukija tukakaa kabisa.
Ngine kwanza ule, upumzike kidogo, afu tukachukue mizigo.
Sawa.
Haya, karibu ndani.
Asante. Maana nikasema nikianza kubeba mizigo huku mwenzangu hata sitaweza.
Vipi, nimefurahi umekuja siku ambayo niko off.
Hivyo eh?
Ungekuja siku ambazo niko kazini hata tusingeongea kwa raha.
Maana nilivyokupigia jana nikana wasiwasi nikasema si nitakupata. Maana na tiketi nilishakata.
Nipo shoga yangu, haya, niambie.
Kwa hiyo huyo mama mmeshazungumza naye yule ambaye tulikuwa tumekubaliana?
Yule mama bwana nimezungumza naye lakini huyo bosi bwana ni hata sielewi kwa kweli. Unajua sisi tulikaa tukasema jamani, tumekaa tuna biashara, tutafuteni msingi, hela ya flemu, tujue tunafanya kitu gani. Tukakubaliana haya, shilingi ngapi ngapi, kiasi fulani. Kosa lake yeye kuchukua zile pesa kwenda kutafuta sehemu. Yeye ndo bosi mama. Yeye ndo askari anatusimamia hapo, yeye ndo kila kitu. Yeye ndo mweka hazina. Tulipanga kwamba pesa tukiipata tunafanya hivi, pesa tukipata tunafanya hivi. Lakini sivyo.
Kwani nyinyi mlivyokubaliana kwamba ina maana mkishafanya hiyo biashara kwamba ina maana mkishauza mkishapata faida ina maana mnagawana sawa au inakuwaje?
Tushirikiane kwanza kuanzia jikoni, tushirikiane kuanzia usafi, tushirikiane mpaka kwenye mahesabu na kugaiana hela. Sasa nyingi anachukua yeye, kidogo tunakuwa sisi. Haya ndugu yangu, maisha gani haya?
Kwa hiyo sasa unashauri nini?
Mimi ninachoshauri mimi siwezi kuendelea. Maisha. Sasa na ndio maana wewe mimi sitaki nimeongea naye ila wewe mimi sitaki na wewe uwepo pale. Hapana. Sawa? Kwa hiyo mimi nivumilie kidogo siku 10 zilizobaki hizi.
Nichukue hela yangu kidogo ambayo iko pale. Nichukue na hela ambayo niko nayo ndani. Basi tujue tunafanyaje au wewe mwenzangu una kiasi gani?
Mimi hela nilizokuwa nazo ndio zile wakati nilivyokuambia kwamba akiba yangu ndio hiyo. Lakini nilipoenda juzi mama ameniongezea kiasi kidogo. Sema tu sijajua ni shilingi ngapi.
Basi kumbe biashara imeshaisha tayari.
Lakini kwanza sehemu mpya, si unajua.
Tunakomaa tu. Umeshaona eh? Inabidi tuwe majasiri sana. Na uzuri kwamba mimi vyombo ninavyo ndani.
Kama swala la vyombo wala sijali. Vyombo vyangu viko kule havina kazi. Kwa hiyo naweza kavichukua badala ya kuja kuvirundika hapa tukaanza kuuza moja kwa moja.
Basi haina tatizo. Mpaka hapo tumeshaweza tayari.
Yaani biashara kwa kuanza unajua ni ngumu.
Ugumu upo lakini tunakomaa tu. Tunatakiwa tuwe na imani tu basi. Na kwa Magodi tusubiri kidogo.
Magodi muda wote.
Eti.
Muda wote. Nitampigia tu kama ataniambia yuko nyumbani basi sitaenda kuchukua.
Basi haya, haina shida. Shilingi ngapi ndizi?
Hizi 250, 200, 150,
Tukatie basi hizi za shilingi 200 200 hizi. Za 2000.
2000.
Na tatu shamba kuja
Zitatosha. Kuna nyingine hizi zimebaki. Asante.
Haya, karibuni.
Rose sugar. Hapa kinachotakiwa sasa hivi tupaboreshe, yani tuwe wasafi. Pili tusikize matakwa ya wateja wetu, kitu gani wanataka. Leo tuwatengenezee kitu gani? Tuwe tofauti, yani tubadilike tofauti kabisa na kule. Au unaonaje shoga yangu?
Ni kweli. Maana hapa mimi kidogo naona mwanga. Maana kule mpaka nimekata tamaa. Yaani kukosa kunikazania. Mungu anataka tubadilishe biashara.
Tunaweza tukaandika kitabu. Kitabu cha historia maisha yetu huko.
Haki ya Mungu.
Hatari.
Yaani mimi kukosa kunikazania. Nikawa nataka tubadilishe biashara.
Ulishakata tamaa kabisa.
Alafu kule saa ingine yani mvua ikiwa imenyesha kule ni shida. Lakini sasa nikia siwezi kukosa raha kwa sababu sinajua nimeota kitu ambacho tayari nilishakifanya.
Au ukakosa raha siku nzima. Sasa hivi uko hapa, alafu wote uko kule. Alafu kwenye wakati ule mgumu.
Wewe acha tu. Yaani acha tu. Yaani kukosa wewe acha tu ndugu yangu.
Mmoja akae kule counter. Si yupo kule. Haya.
Ah. Hata sijui ana nini.
Afa mambo kuja kukutana barabarani hayo. Mtu anakuwa ajali hata muda.
Alafu nimesahau shoga naombea.
Umbea gani tena na wewe?
Kutoka kwa Mama Godi.
Mama Godi gani?
Mama Godi unamjua wewe, kanipa michapo shosti.
Alafu nimemsusa siku nyingi, anasemaje?
Kanipa tu stori za Maliki kwa Arusha.
Sio za Maliki naye kazipata wapi?
Ila akasema atakupigia, atakudokeza yeye mwenyewe. Si utadokezwa?
Niambie sasa.
Si mambo yake haya alikuwa anafanyia hapa, kaenda akaendeleza kwa Arusha. Kafukuzwa kazi.
Kuzwa kazi Maliki?
Maliki hana kazi.
Tunamkaribisha mtaani. Na aje awajibike.
Hebu tuachane na hayo tuongee mambo yetu. Sasa shoga yangu, pamoja na hii biashara tutaifanya, lakini mimi mwenzio niko mbioni kuondoka.
Ya kule machimbo? Kutoka Dar es Salaam mpaka huko.
Bwana, maisha. Maisha ndugu yangu.
Mimi naona nitabadilisha biashara.
Unafanya biashara gani tena?
Kwanza nataka nihamie kule karibu na saiti yangu.
Hilo nalo neno.
Alafu nitaamua nini nifanye kule, alafu baadaye nitarudi mjini.
Sio mbaya, sio mbaya. Na mimi acha nikaweke mambo sawa. Mambo ikiwa mazuri sitaweza kukaa peke yangu bila wewe. Nitakuita na wewe uje ujaribu.
Haina shida, mimi nachoangalia kama noti ipo mimi wala haina shida.
Au sio? Basi hamna neno. Hebu mpigie kwanza basi.
Mimi namba yake sina, wewe si ndio uliniambia kwamba hivi na hivi. Alafu yule kaka yule mimi na wasiwasi naye.
Sio hata kama tuna vocha.
Ile biashara ile mimi sijui kama ni yeye mwenyewe anaimiliki au.
Hello? Uko wapi? Tuko tuna dakika 5. Haya.
Salama, karibu.
Samani, naomba kutoa pesa.
Haya, subiri kidogo. Naomba sasa, naomba kitambulisho chako.
Pata yangu. Asante.
Anti, samahani. Hebu niambie, sura yako naona kama sio ngeni lakini picha hainijii. Ila nilivyoomba kitambulisho nikaangalia jina, limenipa kishawishi cha kuuliza.
Hujui mimi mwenyewe nilivyokuwa nakuangalia niliona sura kama sio ngeni kwangu. Sema nilishindwa tu maskini kukuuliza. Ngoja kwanza nikuulize, samahani. Ulisoma Tabora Girls eh?
Sijakosea. Hebu niambie Wema ni nani yako?
Wema ni dadangu.
Ndio maana nimepata shida nikasema si nikuulize, si nisikuulize. Wema alikuwa rafiki yangu sana. Mpaka mara mwisho anaenda Uingereza mimi nilikuwa nawasiliana naye, lakini sasa hivi sina hata Mawasiliano.
Ah, mimi naendelea kuwasiliana naye na namba bado ninaye, hata kama ukitaka nitakupatia.
Kweli nashukuru kweli. Yaani nimekuangalia nimepata shida nikasema si nikuulize basi nikaa na sita.
Hamna neno.
Jamani tena nashukuru kukutana na wewe.
Na mimi pia nahisi kwamba leo utakuwa dadangu aliyebaki hapa.
Hebu basi ngoja kwanza, naomba yaani uje hapa kidogo tuzungumze, uniachie basi hata hiyo namba.
Haya.
Samahani lakini. Haya.
Vipi dia?
Oh, umeamkaje?
Najisikia fresh kidogo. Samahani, nilipitwa na usingizi, nimeshindwa kuamka mapema. Sasa ndio nini umekuja umeanza kupika mwenyewe?
No baby, usijali. Unajua ni nini? Jana usiku umekosa kabisa usingizi, umehangaika usiku kucha, alafu usingizi wenyewe umepata alfajiri. Kwa hiyo nikaona si busara ni kuamsha asubuhi nipikie chai. Kila kitu nimeshaandaa. Kwa hiyo nenda kaoge, then tuende tukanywe chai, okay?
Nikwambie kitu Erasto, mume wangu. Unajua utaitwa mzembe kazini. Hii hali nilionayo mimi ni ya muda tu, inapita alafu nitakuwa kawaida. Mimi nafahamu unanipenda. Nakupenda pia. Lakini kazi ni muhimu kwetu.
Nikwambie Dela, wakati unaongea kuna kitu nimegundua.
Nini?
Najua unanipenda sana, lakini nataka nikwambie nakupenda sana Adela. Tofauti unavyofikiria, sawa? Na kuhusu kazi usijali. Nimeshawapigia simu ofisini. Nimewambia ninaandaa huenda nikachelewa kufika ofisini au nisifike kabisa.
Yaani ina maana yaani hata kama ni jioni utaenda kabisa.
Yeah, stand up. Na by the way mchana pia nakupikia chakula. Nakwenda kwa kufaidi. Okay.
Asante. Lakini si tutasaidiana Erasto.
Yeah. Yeah, whatever.
Haya.
Yeah, baby. Hivi baby. Hivi yule rafiki yako yule nani? Yule nani? Rachel. Hivi yuko wapi siku hizi?
Ah, Recho.
Eh.
Recho si alikuwa na yule bwanake daktari wa Muhimbili.
Ha. Hivi Rachel naye alipata baadaye kaja akapata kabisa bwana.
Ndugu yangu alikuwa naye.
Eh.
Inavyosemekana kaolewa, lakini sina uhakika kama kaolewa mara.
Eh.
Haki ya Mungu. Kweli hata siamini. Yaani Leche mwenyewe kabisa akapata naye.
Unajua ni nini? Waswahili wao wanasema hivi, kila shetani na nini?
Na mbuyu.
Na ubuyu wake.
Okay.
Unaweza kama umemwona maskini ya Mungu afai, alafu wenzao wakafanyaje?
Oh, kumwona na
Wakamata kimbembe kwenye ndoo, mzigo atakaopata.
kwa kweli, kwa kweli.
Mungu wangu. Thank you.
Lakini hata siamini. Anyway, tushukuru tu Mungu. Sasa baby, nimepata wazo fulani hivi.
Yeah.
Unajua kutokana na hali ulionayo hivi sasa, unaona na mimi kazi yangu hii ya jeshi yani inakuwa niko very busy, umeona Ni bora nibadilishe kazi. Unaona?
Ubadili kazi kivipi Erasto?
Hebu nibadilishe kazi yangu ya jeshi ambayo inanifanya mimi nibane, ni unaona, kuwa na wewe sawa.
Ngoja nikwambie kitu. Hivi huoni kwamba utakuwa unapoteza muda bure na umepoteza muda wako bure? Uache kazi, alafu utafute tena muda wa kutafuta kazi mpenzi.
Ngoja nikwambie baby, nimeplani kitu gani? Kuna biashara fulani nafikiria kuanzisha, unaona? Ni biashara nzuri tu ambazo ninafikiri zinaweza zikatusaidia kuendesha maisha yetu. Na by the way nimeongea na yule daktari rafiki yangu yule Dr. Lingande. Yule mfupi mfupi.
Ngoja. Si ni yule mcheshi? Yule baba ni ukinitajia tu jina nasikia kucheka.
Yeah, sasa nimeongea naye ameniambia ataniandikia kitaalam nini kama vile nina tatizo fulani ambalo sitaweza kuendelea na kazi, si ndio? Kwa hiyo ninashindwa kuendelea na kazi.
Okay.
Kwa ataweka vikorokocho vingi kwenye cheti.
Ili kusaidia kwa rahisi.
Unajua kazi zetu za jeshi ngumu, unaweza ukaambia tu. Kwa hiyo then nikisha akishaniandikia pale mimi napeleka pale kazini basi.
Lakini sasa baby, isije mambo yakawa si mambo.
Yeah.
Mara huku unaacha kazi na huko ndo kwanza tunaanza kujitengenezea familia yetu, tukaanza kuhangaika. Mungu wangu.
Ondoa shaka kwangu, I'm a fighter. I'm a big fighter.
Ngoja. Yes.
Hata pale kazini kwetu pale jeshini kuna yule rafiki yangu anaitwa Jose. Anaitaga hey comrade, naambia yeah.
Nimegundua kitu baby. Unapenda sifa.
Yeah, sifa ni nzuri. Hata Mungu mwenyewe anapenda sifa. Sema ni sifeni kwa mapambio.
Yameisha.
Yeah.
Nimesaluta. Lakini jina lako ni kubwa sana. Haleluya, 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 haleluya. Wow. Hapa najitahidi niimbe nyimbo. Walikuja fanya kuimba. Ngoja usianze kula mpenzi, ngoja nikuletee maji. Utanisamea, mimi naona uvivu kufuata kidini dirisha iko kule kwenye vyombo. Nichukue hii bakuli, si ndio? Pole. Naona leo nimekuandalia unachokipenda.
Yeah.
Leo nimekuandalia vitu ambavyo unavipenda, si ndio?
Yeah.
Kwa nini unapendaga ndizi?
Napenda tu afuate, sijui kwa nini. Okay, sina jibu la moja kwa moja. Lakini najikuta tu napenda ndizi kwa kweli. Yeah. Unajua nini baby?
Yaani kwa jinsi nilivyo na hamu ya kumuona mtoto huyo atakayezaliwa.
Kweli mpenzi.
Yeah.
Nikuulize kitu.
Mm.
Utaweza?
Mm.
Haya. Mimi naomba uisie.
Mm.
Atatoka mtoto gani, wa kike wa kiume?
Mm. Atatoka mtoto wa kiume.
Nilijua tu utaongea hivyo. Haya, kutoka kike.
Akitoka wa kike sawa, lakini unajua nini Adela? Siku zote mimi nilikuwa nikiomba sana Mungu, namuomba sana Mungu pindi utakapokuja kujifungua ujifungue mtoto wa kiume. Napenda sana mtoto wa kiume. Mm. Na najua kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba mwanaume ndio kichwa cha nyumba. Kwa hiyo ninamuomba sana Mungu pindi utakapojifungua mtoto atoke wa kiume kwa kweli.
Haya bwana. Lakini mimi na imani kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa ameyasikiliza maombi yako.
Mm.
Binafsi yangu naomba kila siku kwa Mwenyezi Mungu atujalie mtoto wa kiume au mtoto wa kike, yote heri.
Mm. Mm.
Lakini kuna jambo moja muhimu sana ambalo kila siku ninamuomba. Naomba Mungu nijifungue salama. Hilo tu.
Yeah, that's true. Yeah. Hey, by the way, unakumbuka daktari alikwambiaje?
Umeanza Erasto. Umeanza.
Inabidi twende kufanya mazoezi.
Kwa lazima leo.
Ah ah. Mimi sipendi bwana, nyenyuka.
Leso, ngoja nikwambie kitu.
No, no, no.
Kwani nikikwambia mfano tumbo linaniuma?
Ah ah, no, sitaji. Mimi sipendi uvivu. Si sawa. Okay? Twende kufanya mazoezi. What's okay?
Erasto njoo nikwambie, njoo.
What?
Njoo, unanipenda?
Yeah.
Nakuomba leo basi tupumzike nifanye kweli nakuomba.
Kwa hiyo siwezi kukubalia. Hebu mpigie simu daktari afu mwambie bana, naomba leo nisifanye mazoezi kama atakubali. Alafu hii ni kwa sababu kwa ajili yako.
Nenda bana. Kama unatafuta sifa vile kwa daktari, wakati mimi mtu nakwambia naumia afu nataka kunilazimisha lazimisha vitu vingine tu hapo.
Unifuate uje ubadilishe nguo twende mazoezini.
Basi naenda hivi hivi na hata sibadilishi.
Yeah.